Makamu wetu wa rais ni mtu mwadilifu sana, anapenda michezo, anapenda kuona taifa linatulia. Kwa hiyo kupitia michezo huwa pia ni sehemu mojawapo ya kufanya wafanyakazi au wananchi wakafurahi, yani mioyo yao ikatulia. Kwa hiyo nampongeza sana kuhakikisha kwamba haya mashindano yaendelea kuwepo kila mwaka, na sisi kama viongozi ambao tumeteuliwa kwamba tuhakikishe kwamba pia tunawezesha kwenye sehemu zetu za kazi na kwamba mashindano yawepo, lakini wafanyakazi wafanye mazoezi kila wakati, na pale unapoweza sasa kusaidia. Kama hivi mimi nimekuja mwenyewe kuona kwamba zile resources nilizotoa kweli kwamba watu wapo, sio kwamba walikuja huku kama Tanga kwenda kutembea, hapana. Na nimeona vijana wanajibika. Kwa hiyo nampongeza sana makamu wa rais Dr. Philip Mpango kwa kuona kwamba anaendeleza hili swala kwenye mashirika ya umma tangia hata wakati wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Julius Nyerere alipenda sana kwamba watu wacheze yani kwenye mashirika kama haya na hizi taasisi za serikali ili kuleta undugu. Unajua Tanzania ni taifa ambalo tumejengwa kuwa na undugu. Hata nikitoka hapa ningeenda Songea sipati shida, nikitoka hapa nikienda Kigoma, nikitoka hapa nikienda Tabora, nikitoka hapa nimeenda Arusha, watu wote nawakuta ni ndugu zangu, kwa sababu ndio tunakutana kwenye masuala kama haya michezo ama masuala mengine, na tunajenga utaifa zaidi.